Kwenye kipindi hiki ambacho unafahamu kwamba watu wengi wako majumbani hawafanyi kazi kwenye baadhi ya mataifa, lakini hapa Tanzania kidogo kuna uahueni kwa sababu shughuli bado zinaendelea ingawa kuna uchukuaji wa tahadhari, au vipi? So unafahamu katika kipindi hiki watu wengi kiuchumi kidogo wameyumba, na baadhi ya makampuni, mastaa wengine wengi sana duniani wamekuwa wakijaribu kutoa misaada kujaribu pengine kuwakwamua wale wachache ambao wanapata tabu katika kipindi hiki ambako hawafanyi kazi na vitu vingine, au vipi? Sasa kutokea hapa nyumbani Tanzania, Diamond ameweza kutangaza kutoa msaada wa kuwalipia kodi familia zisizopungua 500. Sasa ameweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika, I pretty much know at these terrible times where we all fighting global pandemic COVID-19, countless life circumstances have changed, especially in businesses. Many businesses are drawing, hence rendering to financial difficulties and life becoming a little bit tough to many of us. Although I am amongst those affected by this pandemic on economy, with a little bit that God has blessed me with, I have decided to at least offer a helping hand by paying 3-month house rent to 500 families as my kind gesture of helping one another during these terrible times of fighting COVID-19. For I believe I should share your troubles and your happiness too. On Monday, I shall announce procedure on how these 500 families shall receive house rent. And then akaweka na emoji ya kushukuru. Anachokimaanisha kwamba katika kipindi hiki ambacho dunia inapambana na hili janga kubwa kabisa la COVID-19, anafahamu kwamba biashara zimeyumba na zimepelekea watu wengi kuathirika kiuchumi, na akaongeza kwamba hata yeye mwenyewe ni miongoni mwa wahanga ambao wameweza kuathirika kiuchumi katika kipindi hiki, kwa sababu nafahamu shows kwake hazifanyiki na vitu vingine ambapo amekuwa akitegemea kupata kipato chake. Na akasema kwamba mbali na hayo yote atajaribu kutoa msaada kwa kile kidogo ambacho Mungu amemjalia kwa familia 500 kwa kuzilipia kodi ya miezi mitatu. Lakini siku ya Jumatatu tutaweza kutangaza hatua gani ambazo zitafuatwa kwa hizi familia 500 kuweza kupata msaada huu. So kila familia ina maana inapata kulipiwa kodi ya miezi mitatu kwa familia 500. Unanielewa vizuri? Kwa maana kwamba familia 500, kila familia inalipiwa kodi ya miezi mitatu. Kwa hiyo kama kodi yako ni 50,000 kwa mwezi, basi tegemea 150,000 kutoka kwa Diamond kama utabahatika kuingia kwenye hii listi ya familia 500 ambazo zitapata msaada wa kulipiwa hii kodi kutoka kwa Diamond Platnumz.
I say kwanza tumpongeze sana kwa kufikiria kitu kama hicho. Ni kweli kwa janga hili tunafahamu kidogo uchumi umeyumba, umeona kwa watu hali imekuwa ni ngumu kidogo, lakini pia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kutoa huu. Kwa hiyo mara nyingi mtu ambaye anatoa basi Mwenyezi Mungu anamuongezea pia kwa kipindi kama hiki. Kwa hiyo kwa Diamond ameona kabisa kuna haja basi ya kuwasaidia Watanzania ambao katika wakati huu mgumu, pengine kuna watu ambao kodi kwao pia ni shida, umeona. Kwa hiyo familia 500 unafahamu kabisa ni familia nyingi, watu ni wengi hao. Kuna watu wana familia, wana watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuamua kuwagusa Watanzania ambao kwao kodi ni shida, kwa kweli ni kitu kikubwa sana, na kila mmoja anapaswa kumpongeza. Lakini isiwe tu kwa Diamond, kama iwe ni kama chachu kwa watu wengine. Una uwezo kidogo wa kifedha, basi gusa wengine. Asikwambie mtu, sio kitu kidogo kulipia kodi ya miezi mitatu kwa familia 500. Umeona, kila familia miezi mitatu kama ulivyosema, kama ikiwa ni 50,000 kwa mwezi mmoja, basi ni 150,000 mara 500. Ikiwa labda ni 40,000, na mara nyingi kodi za daa ni 50,000 40,000 hapo. Imepungua sana 30 huko, labda unakaa sijui wapi, lakini 50 40 50 40. Kwa hiyo unaona kabisa si hela ndogo, ni pesa nyingi, na amejipanga. Na wanasema mtu ambaye ni mtu wa kutoa basi ndio ambaye anafanikiwa zaidi. Kwa hiyo kiukweli nimefurahi sana ambacho amekitangaza Diamond, na mimi ningependa tu basi utaratibu uweke vizuri, maana kuna watu pengine ambao watakuwa na uwezo mzuri wa kujilipia kodi, umeona. Kwa hiyo angalia wale ambao kwa asilimia kubwa kweli wana uhitaji kwa kiasi, kwa sababu kuna wengine wana uwezo, kwa hiyo wanaweza tu wakaamua kufanya usanii ili waweze kupata hela ya kodi, lakini aangalie utaratibu ambao kweli wahusika ambao atawahudumia au atawapa hii kodi ya miezi mitatu ni wale ambao wana uhitaji kweli kweli yani. Kwa hiyo kiukweli ni tumpongeze sana katika hili.
Nimepiga mahesabu hapa, kama itakuwa ni kodi ya 50,000 kwa kila kaya, kaya moja ama familia moja ikilipiwa miezi mitatu, Basi ina maana inakuwa ni 150,000. Na ukichukua 150,000 mara 500 unapata ni milioni 75. Na hiyo 50,000 tunaizungumzia hapa ni kwa kodi ambayo wale mabachela au vipi waliopanga chumba kimoja nani, lakini ukienda kwenye vyumba viwili kodi inakuwa zaidi ya hapo. Kuna watu wanalipa mpaka 80,000, laki, unaona. So kama ni laki moja moja, ina maana ukichukua 100,000 mara tatu, 300,000. 300,000 piga mara 500 unapata ni milioni 150. Unaona, kwa hiyo ni hela nyingi sana ambayo pengine mwenyewe atakuwa ameweza kuweka budget, na kwa kweli kwenye hili naweza kusema anastahili pongezi sana, kwa sababu sio jambo dogo. Mtu sasa hivi kukunjua kutoa milioni 100 tu ukatoa tu kirahisi rahisi ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji kidogo uwe na moyo kweli utoaji. Na unaona kabisa Diamond kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote, nadhani hiki ni kikubwa kingine ambacho anaenda kukifanya, na kama alivyogusia kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi na yeye ameamua kufanya hilo, na ukizingatia watu wengi wapo katika hili janga, tupo kwenye mfungo, wapo kwenye mfungo, lakini kuna janga lingine ambalo linaendelea kuitikisa dunia ambalo tunafahamu uchumi umeyumba, watu wamekaa majumbani, hawafanyi kazi, wengine wakienda kwenye shughuli labda utendaji wao wa kazi sio kama zamani, kutokana na kwamba kidogo kuna hizo limitations, precautions inabidi zichukuliwe ili kujilinda na vitu vingine. So hata ufanisi wa kazi hauwezi kuwa sawa kama vile ilivyokuwa. So kwa kuona hilo yeye mwenyewe unaona kabisa ameona ameguswa, akaamua kutangaza kulipia kodi familia 500. Na kama amesema kwenye swala la familia, siamini kama kutoka kuna mabachela hao wanaweza kujipambania kidogo. Nadhani hapa atatarget sana kwenye familia ambazo unaelewa, kwa maana baba mama, ama kuna mama wengine wajane wana watoto. Nadhani ni kitu ambacho atakizingatia vile vile. So kama ni kwa familia yenye mtu zaidi ya mmoja, ina maana tunazungumzia zaidi ya 50,000. Unaelewa? So ni hela nyingi sana ambayo kwa kweli atakuwa ameitenga mwenyewe kama budget, na kama alivyosema kwamba Jumatatu atatangaza utaratibu wa jinsi gani hizi familia 500 zitaweza kupokea hiki kidogo ambacho yeye anakiita alichonacho. Of course kwa sisi tunaona ni kikubwa sana, kwa sababu kwa hii hela yote ambayo inatoka hapa ni hela nyingi sana. Naamini watu wengi wataweza kuelewa ni utaratibu gani na familia gani pengine zitaweza kufikiwa kukamilisha hiyo idadi ya familia 500 ambazo zitapata msaada wa kulipiwa kodi ya miezi mitatu.
Tumeshuhudia mastaa wengine duniani wakubwa kama wanasoka. Tumeona mtu kama Messi alitoa pesa kwa ajili ya watu kule nchini kwao, lakini pia katika mji wa Catalunya pale. Lakini pia tumeona Marekani kule wasanii mbalimbali wakizama mfukoni na kutoa pesa kuwasaidia watu katika maeneo ambayo wanakaa. Kwa hiyo kwa mtu kama Diamond ni msanii mkubwa Tanzania, ni msanii ambaye ana mashabiki wengi ambao wanamsupport muziki wake kwa hapo alipo, lakini pia anasemaga siku zote kama si mashabiki asingekuwepo pale. Kama sio watu basi hakuna yeye. Kwa hiyo tunaona Watanzania ni watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio katika mziki wa Diamond. Maana leo pia ameona kuna haja ya kuwasaidia, kuwagusa watu ambao ndio wanasapoti mziki wake kila siku, watu ambao wanasikiliza ngoma zake. Kwa hiyo mimi nimeona ni kitu kizuri sana kutenga hiyo pesa, na mimi ni pesa ndefu kama wanavyosema, inaweza kuwa zaidi ya milioni 100 hapo. Lazima uwe na una fungu la kutosha, kwa sababu familia 500 sio familia ndogo, kwa miezi mitatu pia sio miezi midogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameona kuwasaidia watu ambao wanasapoti mziki wake, ndugu zake wa Tanzania ambao pengine hawana uwezo maskini, basi katika janga kama hili kwenye kulipa kodi kama hizo. Kwa hiyo tumpongeze sana, na iwe chachu kama ninavyosema kwa watu wengine. Yani kama vile kama umeguswa na wewe basi kwa nafasi yako saidia chochote kile ambacho Mungu amekujalia. Yeah.
Ulitaja mastaa ambao wamekuwa wakijaribu kutoa misaada. Leo Beyonce ametoa bilioni 1.4 kwa ajili ya manesi, wauguzi wote ambao wanapambana katika kutetea afya ama maisha ya watu kwenye kipindi hiki kigumu. So Diamond naye anaweza kusema anaungana na mastaa kama hao kufanya kile kile ambacho wanasema giving back to the community ama kurudisha kwenye jamii. So nadhani hii ichukuliwe kama hamasa kwa watu wenye uwezo pia kuona wanaweza kufanya kitu kwa ajili ya wahitaji katika kipindi hiki kigumu sana ambacho tunaamini kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kaja kusema akugongee mlango umsaidie, lakini kwa roho tu ya kibinadamu utaelewa kuna watu ambao wanapitia kipindi kigumu kwenye wakati huu ambao unafahamu mambo hayako kama zamani. Na kuna siku nilikuwa nawaza tu nikasema kwamba wasanii wengi wamekuwa wakitoa nyimbo kuhusiana na haya masuala ya COVID-19, wakiimba ku create awareness kwenye jamii na nini, lakini walikuwa na nafasi vile vile mbali na kutoa wimbo wao wenyewe kama wasanii kuungana, labda wakachangisha hata kiasi fulani cha fedha, aidha wakaisaidia serikali Kikaja serikalini kusaidia wagonjwa kwenye kipindi hiki au kikaenda kusaidia wahitaji katika kipindi hiki. Nadhani tu ni wazo ambalo nilikuwa nawaza kichwani kwangu, na sijui kama wao wasanii walishawahi kulifikiria, lakini kwa akili tu ya haraka mimi nikatafakari hivyo, kutokana na nguvu yao kubwa walionayo, wangeweza kushirikiana na media na vitu vingine nini, wakaona kama wanaweza kukusanya kiasi chochote kile cha pesa katika kipindi hiki kwa marafiki zao wao wenyewe, na waka raise some amount ya pesa ambayo inaweza kwenda kusaidia na kutatua changamoto mbalimbali kwenye kipindi hiki kigumu. Hongera sana kwa Diamond kwa hili kubwa ambalo anakwenda kulifanya. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.